Naenda kuchukua petroli na kiberiti.
Hakuna. Nitachukua Biblia na kuapisha.
Mpaka Qur'ani chukua.
Mungu wangu, sikubali, sikubali. Hawezi kumuua huyu mtu. Wote tumezaa. Hakuna kumuua. Wewe kijana, sio mtoto. Achia.
Wakapita na toyo wako wawili. Mmoja yuko mbele, mmoja yuko nyuma. Yule wa mbele akainyakua.
Nilikuwa kweli naenda kuchukua gongo hapo Matejo. Wakati naenda nimepata lift, wakati narudi nikakutana na hiyo burungu ya chali yangu.
Yes, nimechelewa tu anio chali. Shukuru Mungu leo amekushikia roho.
Kuna waizi wamenyakua simu kwa dada mmoja hapa.
Kwa mwizi siwezi kumuonea huruma. Mimi mwizi simuonei huruma. Apigwe auawe hata mbele ya macho yangu mimi kweli.
Ndio ameiba, lakini kuua roho ya mtu dhambi. Nimeibiwa sio mara moja, lakini kuua roho inakataa.
Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Leo ni tarehe 6 ya mwezi wa 6 mwaka 2026. Hapa ni katika kijiji cha Naurei, kata ya Kiutu, ni wilayani ya Arumeru mkoani Arusha. Hali ya taharuki imejitokeza katika eneo hili baada ya vijana wawili kukwapua simu ya dada mmoja. Alikuwa ni mpita njia. Dada huyo alikuwa anaelekea kanisani, lakini vijana hao walikuwa wamepakizana kwenye pikipiki. Katika tukio hilo kuna kidaraja ambacho kiko katika eneo hili, hivyo walishindwa kupenya na kukimbia, wakarusha simu hiyo kwenye mto na wao wakarukia mtoni. Sasa pikipiki ikabaki, wananchi wakachukua pikipiki na kuanza kuichoma moto. Mmoja alikimbia, mmoja akabaki, ndio huyu sasa ambaye anapigwa hapa. Baadhi ya wananchi wengine wanamtetea kwamba asiuawe, wengine wanasema auawe. Sasa kinachosubiriwa kwa sasa ni polisi wawahi hapa kwa ajili ya kumsaidia kijana huyu.
Naomi Peter. Wa huku huku hapa hapa kwa Shabani. Nilikuwa natoka nyumbani naenda kanisani. Ile kitendo cha simu kudondoka chini, kuiokota. Ile nimeiokota tu nimeshikilia mkononi, wakapita na toyo wako wawili. Mmoja yuko mbele, mmoja yuko nyuma. Yule wa mbele akainyakua, kaiweka mfukoni. Kwa hiyo ile wamefika mbele. Sasa tukaanza kupiga mwizi, ile nilikuwa nimesha basi anasema hivi ni kweli wameichukua. Nikaanza kuita mwizi, ndio watu kupokea sasa watu kwa nani. Walipofika hapo mbele hawa wakarukia wote mtoni. Wakaingia mtoni, ndio wananchi wakaja wakaanza kuwashughulikia. Kwa hiyo sasa huyu mmoja ndio amekamatwa huko chini, nafikiri mmoja wake atakuwa ameruka.
Na walikuwa na pikipiki?
Ndio pikipiki hiyo hapo.
Na simu vipi sasa?
Wameidumkiza, walipofika ndani ya maji wameidumbukiza. Ile kitendo cha kuirusha akaipokea huyo dada hapo hivi. Wakairusha juu, dada chukua simu yako. Kwa ile kitendo cha kuirusha dada akaipokea, wenyewe wakabaki kule chini. Kwa hiyo wananchi wakaja kuwashika kule chini.
Kwa simu haifanyi tena.
Haki. Si unaona imezima kabisa, wamesha nani.
Na huku wizi ukoje?
Huku wanaibiwa kila siku watu hapa hapa darajani, hapa hapa. Yaani watu wanakwapuliwa. Maana mimi nilikuwa nafanya kazi hapa. Kila siku saa 12 unashangaa mtu amelia. Mwizi tayari ameshakwapuliwa simu.
Naitwa Kelvin Alex, na miaka 19. Mkazi wa nani? Kwa Ngulelo ndo kwetu. Nauza gongo tu pale stand.
Unauza nini?
Gongo pale stand.
Na huyo mwenzako aliyekimbia anaitwa nani?
Mimi namjua kwa jina la Bigi. Bigi.
Unaona leo sasa unakatizwa maisha kwa sababu ya uzembe.
Mimi nakufa brother. Mimi siwezi kufa. Ngulelo pale.
Kwenu ni Ngulelo?
Kwa yeye anakaa anategea pale Ngulelo na kwa mrefu.
Kwa nini mmekuwa mkiiba simu mara kwa mara?
Mimi sijawahi kuiba simu.
Yeye ameiba mara ngapi?
Mimi sijui kama maana sitembeagi naye. Ni lift.
Kwa hiyo leo unakufa mwanangu.
Siwezi kufa, Mungu atanilinda kwa sababu kweli kama ni kweli mimi ni kazi yangu, Mungu naye atashughulika na kazi yake Mungu. Unajua brother ni nini? Nilikuwa kweli naenda kuchukua gongo hapo Matejo. Wakati naenda nimepata lift, wakati narudi nikakutana na hiyo burungu ya chali yangu. Lakini sijafanikiwa kuchukua mzigo, nimeacha hadi hela yangu. Nikakutana na uchali yangu mwingine wa Ngulelo. Maana nitaka na kidala ndio na kidala. Kuchukua gongo nikaenda nikakuta gongo linachemshwa. Bado haijaiva. Nikamwambia nakuja naenda kuchukua nani? Naenda nyumbani nitakuja baadaye jioni. Nikamwachia 15,000 hapo gongo nazo 7,500, 7,500, 7,500. Wakati tunarudi naambia mimi naishia Ngulelo. Akasema aje tupitie hapa chini kwa rafiki yangu. Akapita njia hapa kona. Akakutana na mdada mmoja hapa hivi anapita yuko na kibo, yuko na simu ya taji. Akampetua na mkono wa kushoto. Alafu akavuta mbele, alipokuwa anakimbia hapo mbele kuna taxi nyeupe ilikuwepo, ikambana akaruka, akaja daraja, na mimi nikawa namfuata huko huko, na mimi nikaruka nikawa namfuata, maana kibaki na mimi naweza nikapewa kesi ya mbuso yangu, lakini bahati mbaya nzuri ndio hivyo, sijaenda popote, ndo kaenda.
Kwa nini Kwa nini sasa mmemkwapua simu ya mtu?
So mimi, yeye ndo alikuwa na zumuni lake kichwani kwake, mimi niko na zumuni langu. Mimi natafuta mimi tu hela yangu mimi.
Sasa mbona mlikimbia kama mlikuwa hamna nia?
So yeye alikuwa na nia kwenye kichwa chake. Sidanganyi brother, nisikilize vizuri situation. Wakati unapita hivi, yeye akaona simu dada watu anachati ameiachia, akapetua. Alipopetua gari kakataa kutembea mbele.
Sasa ni kwa nini wewe usingemwambia unachofanya sicho?
Yaani amefanya kwenye kichwa chake yeye mwenyewe, hajanishirikisha.
Sasa kama hajakushirika mbona ulikimbia?
Baada ya kuchukua simu nikaona na mimi nikibaki nitajumlishwa, naweza nikafanywa na mimi pale na kati sijafanya chochote.
Na pikipiki ni ya nani?
Ya huyo huyo jamaa.
Wewe mlitokea wapi?
Mimi nimetokea Tejo, nikakutana naye njiani
Na gongo mlikuwa mnaenda kuchukua wapi?
kwa mama mmoja pale Tejo. Nataka kuchukua kila siku gongo mimi.
Yaani mnatoka Matejo mnaenda Matejo.
Yaani natoka Tejo naenda Ngulelo. Nauziaga gongo Ngulelo.
Sasa Ngulelo na huku kwa Shabani mmekuja kufanya nini?
Huku amepita huku anasema anaenda kwa chali yake, alafu anapita ile njia ya rough road kutokea Ngulelo.
Mwacheni jamani. Mwache, usinishike. Kwa hujazaa wewe. Hujazaa.
Wameniliza wewe ungejua.
Wakikuliza ndio unataka ukijana afe. Unataka ukijana afe kwa sababu gani? Pamoja na kutokuwa na huruma haruhusiwi kufa. Atatubu, dhambi yake ataitubu. Mwacheni. Hakuna kumuua. Hakuna kumuua, hakuna kumuua. Nakataa kwa jina la Yesu. Nakataa kwa jina la Yesu, hakuna mtu atafia hapa. Nakataa, nakataa, hakuna kumuua.
Lakini ameiba.
Ameiba ndio. Kwani hata wewe si unaibaga? Kuna mtu ambaye hana dhambi hapa? Kuna mtu ambaye hana dhambi hapa? Huyo ambaye hana dhambi aje amuue. Kila mtu ana dhambi. Kila mtu ana dhambi. Na wewe una tumbo la kuzaa, hakuna kumuua kijana, hakuna kumuua.
Wampe mama, wampe nafasi ya mwisho.
Nafasi ya mwisho ni toba, mpokee Yesu aokoke. Yesu, mimi sitaki kweli. Sitaki. Hapana. Hapana, hapana, hapana. Hapana, siendi. Hapana, hapana, hapana. Hapana, hapana. Hamtamuua kwa jina la Yesu. Kila mtu ana dhambi huku duniani. Hata huyu ana dhambi. Hata nyie mna dhambi.
Lakini sio kuiba.
Hamwezi kumuua. Hata kama hata na wewe unaibaga kwa siri.
Lakini sio kuibia watu. Sijaiba mtu.
Watu wengine wanaibaga hata kwa siri.
Sasa sisi tunaua.
Unasema auawe kwa sababu gani?
Sisi tunaua, sisi tunaua leo.
Hakuna, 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 hakuna.
Tunaua.
Nakataa.
Yaani
Huyu ni ana dhambi sawa, hata nyie mna dhambi za siri.
sisi mama tunaua.
Hakuna kumuua huyu kijana.
Tunaua. Wewe mama huwezi kutuzuia, tunaua.
Hakuna kumuua. Hakuna.
Naenda kuchukua petroli na kiberiti.
Hakuna. Nitachukua Biblia na kuapisha.
Mpaka Qur'ani chukua.
Mungu wangu, sikubali, sikubali. Hawezi kumuua huyu mtu. Ni kweli ameiba, ni kweli toyo ameshachomwa, lakini bado ana uwezo wa kumrudia Mungu na kubadilika.
Abadiliki.
Mnataka kuja kumuulia hapa sababu gani?
Ngozi hawezi kuibadili, ngozi hawezi kuibadili.
Hapana, hapana, hapana.
Ngozi hawezi kuibadili mama.
Hapana, hapana, nimesema.
Hawezi.
Acha tu nichafuke, hakuna ruhusa kumuua huyu kijana.
Mama toka hapo kachafuka.
Hakuna ruhusa kweli. Kweli hakuna ruhusa, wote tumezaa. Hakuna kumuua. Wewe kijana, achia huyo mtoto, achia.
Si uwawe bwana. Afunzwe tu asiuawe. Ndio ameiba, lakini kuua roho ya mtu dhambi. Kuua roho ya mtu dhambi.
Uje kuibiwa?
Nimeibiwa sio mara moja, lakini kuua roho inakataa. Hapana. Nasikia kaiba sasa, sijui ni Yesu mwenzake aliyekimbia, lakini sijui.
Ingekuwa wewe ingekuwaje?
Kweli inaniuma, lakini sasa hapo ninapoona roho ya mtu inapotea, hapana jamani. Na vitu vinapotea, vitu vinatafutwa, roho ya mtu itafutwi.
Mama tumechoka.
Popote hamna duka linauza roho ya mtu. Ndio kuibiwa kawaida. Bwana taratibu na wewe aisee vipi?
Pia wamama wanakaba watu hapa. Wanajidai ni wazee wa vishandu sababu wako na mapikipiki, wanajidai sisi hawana roho. Utaka tumchome yenyewe, sema ndo hivyo yani. Ashukuru mwenyekiti amekuja hapa kamuombea msamaha. Umeona hii? Si umeona hii? Mimi yenyewe alishanipiga mangeu yani. Yaani ni Mungu tu.
Leo imekuwaje huyu?
Ule siku nani? Ase. Mimi si nimechelewa tu yani chali. Shukuru Mungu leo amekushikia roho. Utu watu mchome huyu.
Unaona anataka kukimbia.
Mwenzake amekimbia. Mwenzake sikaingia la mtoni kaunga hivi. Utaka tumchome, sema ashukuru mwenyekiti amemwombea msamaha sana.
Walitaka kuiba nini?
Kuiba simu. Wameshamchapa mama simu amechukua.
Mimi naitwa Ujungla Irumbe, mwenyekiti wa kitongoji cha Imani katika kijiji cha Naurei. Mimi nimepigiwa tu simu, nikaja nikakuta kuna tatizo limetokea hapa kwamba kuna waizi wamenyakua simu kwa dada mmoja hapa, na baada wakiwa nakimbia kulikuwa na gari hapa kwenye daraja la chuma. Sasa wakagonga ile daraja, baadaye ndio yule ambaye alikuwa anaendesha pikipiki alikimbia akaacha pikipiki, ndio huyo akakamatwa, ndio haya ndio akatokea sasa, ambapo ndio mpaka saa hizi tunapambana kuzuia asiuawe. Unaona, ukiangalia suruali yangu nini nini ina damu, kwa ajili ya kupambana ili kuweza kuzuia hilo jambo. Yeah.
Kwa nini wananchi wana hasira kiasi hiki?
Ni matukio yanayotokea kwa njia hii, especially wana tabia kunyakua simu. Kwa hiyo sasa watu wanakuwa na hasira sana juu ya hili jambo.
Na wito wako ni nini kwa wananchi? Kwa sababu wewe ni kiongozi, hauwezi kuruhusu mtu akafa mbele yako.
Wito wangu kwa wananchi ni kuzuia, yani mtu ana haki ya kuishi. Kwa hiyo kuchukua sheria mkononi sio jambo jema. Lakini pia nasikitika pia, maana vitu kama hivi vikitokeaga mara nyingi utawakuta hao wezi au hao wanaotuhumiwa kwenye mambo ya wizi wakitoka tu baada ya muda wako uraiani. Kwa hiyo mimi sijajua ni taratibu gani zinazofanyika, lakini sheria inasema hivi, kama mwizi akipelekwa polisi lazima ifuatiliwe mpaka dakika ya mwisho. Kwa hiyo sasa ukimpeleka mtu kule alafu kamwache, ina maana kwamba huyu alikuwa na haki ya kuishi. Kwa hiyo lazima na yeye afanyeje, apate udhamini na kadhalika. Ndio hayo tu.
Walikuwa naiba kwa kutumia, umeona wamechoma mpaka pikipiki.
Ni pikipiki ndio wanatumia mara kwa mara. Wananyakua simu ya watu alafu wanaondoka.
Na kwa hiyo leo huyo mmoja alikimbia.
Ni Mungu ndio kasimamia tu, kwa sababu mtu ameshanyakua simu. Kufika hapa kulikuwa na gari darajani, na daraja letu la chuma si unajua jembamba, kwa hiyo wakakosa pa kupita. Yeah.
Kwa hiyo walifanikiwa kubaki na pikipiki.
Pikipiki imebaki pamoja na mhusika ambaye pia walikuwa kwenye hiyo pikipiki, na pia nasikia na simu imepatikana, navyoambiwa kwamba simu yule dada amepokea. Ndio.
Na kwa hiyo pikipiki imechomwa moto.
Pikipiki imechomwa moto kama unavyoona. Hilo jambo la kwanza. La pili, kwa kweli ndio hivyo tu ilivyokuwa.
Nilikuwa ndani. Nilivyokuwa ndani nikasikia kelele, mwizi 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 mwizi. Sasa mimi hizo kelele za mwizi zikanitoa ndani. Kwa sababu gani? Hata mimi nina uchungu kweli kwenye hii barabara, nimeshaibiwa sana, nishakabwa sana hapa kwenye hizi barabara. Kwa hiyo nilivyotoka nimekuja nikakuta watu wanamsomoa mtu kule mtoni. Wamemtoa, ndio huyo wamekuja wamempiga hapa. Mimi lakini kiukweli kwenye roho yangu mimi kwa mwizi siwezi kumuonea huruma. Mimi mwizi simuonei huruma. Apigwe auawe hata mbele ya macho yangu, mimi kweli siogopi.
Barabara hii imekuwa hatari kiasi gani?
Ni hatari sana usiku, ikishafika kuanzia saa 6 hamna mtu anaweza kupita hapa. Hamna mtu anapita hapa. Hakuna cha kutubu, maana hata yeye mwenyewe mtu atubu anasamehewa, kesho atakabwa yeye. Sijui kama atakuwa na huo muda wa kusema mtu atubu asamehewe. Hakuna kitu kama hicho. Apigwe, apewe adhabu, sio lazima kuuawa. Apewe adhabu. Apewe tu adhabu ambayo inamtosheleza, ambayo kwamba kesho hawezi fanyaje? Hawezi rudia hicho kitendo. Ni fundisho kwa wengine. Akatwe hata sikio, mimi nasemea. Akatwe hata sikio hicho, akilala akiamka asubuhi anakumbuka sikio liliondoka kwa ajili ya wizi. Watu wenyewe nyie ndio mnazuia, nyie kama nyie, yani kama nyie, yani hapo ndio mnazuia. Polisi hawana noma na sisi, ndio maana wametuachia muda wetu sisi tutumie, nyie hamtaki tuutumie.